Lakini kama wanavyosema muhuni hasusiwi, si ndio eh? Hatuna sababu yoyote ya kumsusia muhuni sisi. Na hiyo ndiyo sababu iliyopelekea leo hii Khadija Mwago kurudi tena kwenu wana Mbagala, kuja kwenda kuomba ridhaa yenu. Mwende mkanitume, mwende mkaniamini, nikaweza kwenda kuwa sauti yenu, lakini kubwa zaidi niende kuwa mtumishi wenu. Wana Mbagala wenzangu, nawaahidi mimi nitakwenda kuwa mtumishi wenu. Leo hii nimesimama mbele yenu nikienda kuwaomba muungane na mimi, twende kwa pamoja tukaseme inatosha wana Mbagala kudharaulika kwa kuonekana ni watu wenye uchumi mbovu. Inatosha kwa kaka zangu kukaa vijiweni pasipokuwa na ajira. Inatosha kutembea kwenye barabara na miundo mbinu mibovu. Inatosha kwenda mahospitalini na tuambiwe kwamba hakuna dawa za kutuhudumia. Lakini zaidi inatosha kwenu wanawake wenzangu kwenda kuhangaika na mikopo ya kausha damu. Wana Mbagala wenzangu, naomba mwende mkaniamini, na ili kwenda kuwaletea mabadiliko. Nitakwenda kuhakikisha uchumi wa wana Mbagala unabadilika. Nitakwenda kuhakikisha vijana wenzangu wanapata ajira. Mbagala tunao uwezo wa kwenda kuanzisha kituo cha ujasiriamali na kaka zetu wakaweza kupata ajira. Lakini pia Mbagala tunao uwezo wa kwenda kuzungumza na taasisi mbalimbali za mikopo kuweza kuwasaidia kaka zetu pamoja na mama zetu kupata mikopo yenye dhamana nafuu. Wengi tunafahamu wamama wengi sana wa jimbo la Mbagala ni wajasiriamali. Ni kweli si kweli? Mikopo ambayo mnapatiwa ni ya dhamana gharama nafuu au kubwa? Katibu wangu wa mkoa amesema kuna ndoa nyingi sana za dada zangu na mama zangu zimevunjika kwa sababu ya mikopo ya kausha damu. Kweli si kweli? Sasa hatuna sababu ya kuendelea kuvunja ndoa zetu na familia zetu wakati tunao uwezo wa kwenda kuleta mabadiliko katika jimbo la Mbagala. Nitakwenda katika halmashauri kwenda kuhakikisha wamama na vijana wa Mbagala mna hayo haki ya kupata mikopo ya 10% kama inayopeana CCM. Hapa nikimuuliza nani amewahi kupata mkopo wa 10% ambayo CCM wanapeana wenyewe kwa wenyewe, nani amewahi kuipata? Nani amewahi kuisikia? Lakini safari hii wanapotafuta kura wanakuja nyumbani hawaji, wanawabembeleza wabembelezi, lakini wakishashinda mikopo mnaipata, mnaona, mnawasikia. Sasa niwaombe mama zangu, ndugu zangu wa Mbagala, twendeni tukawakatae wahuni, twendeni tukaikatae CCM na serikali yake. Kama tulioamini na kuwapa dhamana ya kutuongoza kwa kipindi cha miaka 64 na wakashindwa kutuletea maendeleo na mabadiliko, kwa nini leo tuamini miaka 5 mingine? Tunayo sababu ya kuiamini CCM. Yeyote hapa anaweza kusema anayo sababu moja ya kuipa kura CCM. Niwaombe wana Mbagala, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, wala tusibaki kwenye nyumba zetu, tutoke twende tukapige kura. Ukiamini kura hiyo unaenda kuipiga ni kura yako ya mabadiliko. Ukiamini kura yako unaenda kuipiga ni kura ya maendeleo. Sitaishia tu kwenye uchumi wa vijana pamoja na wamama, lakini pia nitakwenda kuhakikisha tunaboresha huduma bora za afya. Sera ya CCM inavyosema mwaka 2006 kama alivyosema katibu, tunapaswa kuwa na zahanati kwenye kila mtaa. Niwaulize watu wa mtaa kwa Serenge, tuna zahanati hapa? Tunayo? Lakini sio tu hiyo, wanawake wa jimbo la Mbagala tunayo dhahma kubwa ya kuuziwa watoto tunapokwenda kujifungua. Hiyo peke yake haitoshi, wamefika mahali wanakwenda kutuuzia miili ya ndugu zetu waliofariki. Ili uweze kupata maiti ya ndugu yako, unapaswa kuinunua kwa fedha yako.
Hiyo ni haki, si haki? Ni kweli sisi tuliochagua ili wakatunyanyasa kiasi hicho? Basi naomba mnitume Khadija, nitakwenda kuanzisha kituo ambacho kitakuwa bora, kitakachokwenda kutoa huduma bora ya afya kwa mama pamoja na mtoto. Zile zahma za mama kwamba tunabeba ujauzito lakini kichwani bado tunabeba mizigo ya kujifungulia, na wahakikishia katika ubunge wa Khadija Mwago havitakuwepo. Nazungumza hayo kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Nazungumza hayo pia kwa sababu mimi ni mwanamama. Wazaramo tunasema mbananga chake hana kondo. Na maana halisi ya kauli hiyo ni kwamba asiyejua kuzaa hajui uchungu. Hujaingia kuleleba uchungu utaujua? Hujaingia kuleleba uchungu utausikia? Lakini Khadija niwahakikishie, leba nimefika. Uchungu wa leba na utambua. Na ndio maana ninayo sababu ya kwenda kuomba ridhaa wana Mbagala. Lakini pamoja na hayo, tunafahamu kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira magumu. Kweli si kweli? Darasa moja mtoto anakaa zaidi ya 45. Kweli si kweli? Lakini sio tu kwenye kujazana kwenye madarasa, hali kadhalika watoto wetu wanatembea umbali mrefu kwenda kwenye mashule, na hii hupelekea watoto wetu huko mitaani wengine kuharibikiwa. Kweli si kweli? Kesi za watoto kulawitiwa zipo hazipo? Kubakwa. Sasa naomba mniamini wana Mbagala, tutakwenda kuboresha elimu kwa watu wote, na hii tutakwenda kwa kuweka motisha kwanza kwa walimu, lakini pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tutakwenda kuboresha huduma za kielimu katika mashule, ikiwemo kuongeza madarasa pamoja na madawati. Vile vile tutakwenda kuiomba wadhamini na wafadhili mbalimbali na kwa kushirikiana na nyinyi wana Mbagala wenzangu, tutakwenda kuongeza shule walau kila mtaa mmoja tuwe na shule moja. Wana Mbagala, mko tayari kwa shilingi 100 200 tujenge shule? Ambao wananiambia Khadija, tuko pamoja na wewe, tutachanga, na tuone mikono juu. Asanteni sana kwa kuniamini na kwa kusema kwamba mtaungana na mimi. Naomba niwaambie wana Mbagala, CCM wametuchezea sana. CCM wamecheza na maisha yetu sana. Mwaka 2015 jimbo la Mbagala wahuni waliiba. Mimi niwahakikishie, Mbagala halijawahi kuwa jimbo la CCM na wao wanajua. Tukiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 kupitia vyama vya Ukawa, Mbagala alishinda ndugu yetu Bwana Kondo Gungwa, mnamjua eh? Lakini wezi akiongozwa na kibaka anaitwa Isa Mangungu waliweza kuiba uchaguzi ule. Na pasipokuwa na haya, Bwana Isa Mangungu juzi kwenye ufunguzi wa CCM anasema CCM baba lao, na sisi tunasema kwa wizi kweli wao ni baba lao. Kwa kuiba kura CCM ni nani? Sasa niwaambie wana Mbagala, mwaka 2020 sio kaiba tena mtu ambaye aliwahi kuwa mstahiki meya wa manispaa, mkampa dhamana akaenda kuwa mbunge wenu. Nani anaweza kuniambia aliwahi kumsikia akizungumza bungeni? Mliwahi kumsikia akizungumza kero zenu? Na hii haitakuwa mara ya kwanza, kwa sababu kama mlimwamini na mkampa kuwa meya wa manispaa ya Temeke na akashindwa kutatua changamoto zenu, leo tena mkampa dhamana ya kuwa mbunge wenu akashindwa kutatua changamoto zenu. Leo hii tena mnataka kuletewa CCM kupeleka bubu bungeni. Kwa bahati mbaya sana nimefanikiwa kumsikia rafiki yangu na kaka yangu Kakuru akizungumza. Wenyewe anakwambia anatonea tonea, yaani akiongea hapa hata kule mbele umsikii. Sauti hiyo bungeni itasikika? Sauti hiyo bungeni itazungumzika? So, Sauti hiyo bungeni itaenda kuongeleka. Niwaombe wanambagala wenzangu, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 tusiende kufanya makosa, tusiende kurudisha dhiki na tabu katika maisha yetu. Mfahamu uchaguzi huu ni kiini cha maendeleo yenu. Mfahamu uchaguzi huu ni kiini cha maisha yenu. Yule mnayeenda kumpa dhamana, mjue ndiyo maisha mtakayokwenda kuishi kwa kipindi cha miaka 5. Niwaombe sana, msifanye makosa kumpa muhuni kura. Niwaombe sana, msifanye makosa ya kwenda kuipa CCM dhamana. Mnapokwenda kupiga kura, mwende mkachague madiwani wanaotokana na Chama cha Ukombozi wa Umma. Mnapokwenda kuchagua mbunge, mwende mkanichague dada yenu. Mnapokwenda kumchagua rais, basi mwende mkamchague Mheshimiwa Salum Juma Salum kuweza kuwa rais wetu. Tunasema kwamba unapoamua kufukuza chizi, unamfukuza chizi na makopo yake. Mnapoamua kwenda kuiondoa serikali ya CCM madarakani, basi mkaanze kwa kuondoa madiwani, mbunge, hali kadhalika mama yao. Katibu wangu wa mkoa amesema yule mama ni wa wapi? Tunahitaji kumrudisha kwao, si ndio eh? Sasa niwaombe wanambagala, msiende kuyafanya hayo makosa, sawa sawa eh? Mimi naomba kuwaahidi wanambagala, sitakwenda kuwa mbunge wa taifa, sitakwenda kuwa mbunge wa Dar es Salaam, bali nitakwenda kuwa mbunge wa wanambagala. Nitakwenda kuzungumza kero za wanambagala, na siku zote nitarudi kwenu wanambagala kusikiliza kero zenu, lakini sio kuzisikia peke yake, hali kadhalika kuweza kuzitatua na kuzipatia utatuzi. Sawa sawa wanambagala. Wangapi wanasema tunaenda kupiga kura ya ukombozi kwa Chaumma tarehe 29?